Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunakuwa tunaweka chaneli yetu upendo kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, abonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, unafahamu kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea sasa hivi kwenye upande wa kempu ya Wekundu Msimbazi, au unafahamu kwamba ni mchezo mkubwa kabisa wa kombe la shirikisho. Unafahamu kwamba Wekundu wa Msimbazi baada ya kuweza kumalizana na Ruvu Shooting mabao 7-0 kwenye kombe la Azam Sports Federation Cup, sasa hivi wameweza kutupa karata yao nyingine kwenye kombe la shirikisho, ambako huko unafahamu kwamba mnyama Simba ndo anapeperusha bendera ya Tanzania, bendera ya Afrika Mashariki, kwa sababu ndio timu pekee ambayo inashiriki mashindano haya. Unafahamu mchezo wa kwanza waliweza kushinda mabao 3-1 pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya ASEC Mimosas ya kule nchini Ivory Coast. Safari hii wanakwenda USGN kuweza kupambana na timu hiyo kutoka Niger. Mchezo huo unaambiwa utakuwa ni mchezo mgumu kwa sababu USGN haijafungwa mchezo hata mmoja kwa michezo ambao wamecheza kwenye mashindano haya ya CAF. Kwa hiyo unaambiwa kwamba wanakwenda kukutana na Simba. Simba je, ataweza kufanikiwa kuweza kung'ara kwenye mchezo huo? Lakini unaambiwa kwamba kuna taarifa ambayo sio nzuri kidogo, kwa sababu huenda ikafanya wachezaji wa klabu ya Simba baadhi kuweza kukosa mchezo huo. Unafahamu kwamba mashindano haya ya kimataifa kidogo amekuwa amekikumbwa na ile kazia ya kusema kwamba ni kama vile kuweza kufanyiana figisu fulani hivi, kwa sababu unafahamu kwamba sasa hivi kumekuwepo na janga la virusi vya corona na timu nyingi zimekuwa zikiweza kutumia kama faida ya kuweza kufanya namna yoyote ya kuweza kuwakosa nyota wa timu baadhi ili kuweza kuwaadhibu. Tumeweza kushuhudia katika mashindano tofauti tofauti. Sasa hivi unaambiwa kwamba Wekundu wa Msimbazi itakwenda kukosa takriban kama nyota wao watano ambao inadaiwa kwamba nyota hao wameweza kupimwa na kuweza kukutwa na maambukizi ya virusi vya corona, kwa mujibu wa taarifa ambazo ziko kule. Unaambiwa kwamba mmoja ya watu ambao watakosekana katika mchezo huo, hapo nazungumzia Pape Ousmane Sakho. Unafahamu kwamba shughuli yake namna ambavyo ilikuwa mchezo uliopita, mchezo wa kombe la shirikisho, aliweza kupachika bao moja safi acrobatic matata ambao aliweza kuruka mbele ya mabeki wa ASEC Mimosas na kuweza kuifanikia Simba kuweza kupata bao. Mtu mwingine ambaye anakosekana katika mchezo huo ni golikipa Aishi Salum Manula. Unafahamu ubora wake, moja kati ya magolikipa ambao kwa Tanzania tunaweza kujivunia kwa sababu ya ubora ambao amekuwa nao, akiweza kuonesha ndani ya timu ya Wekundu wa Msimbazi ambao sasa hivi inashiriki mashindano haya makubwa ya kombe la shirikisho. Mtu mwingine ambaye anakosekana katika mchezo huu unazungumzia Enoki Banga. Unafahamu ubora wake, moja kati ya beki ambazo zinapatikana ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, amekuwa na uimara mzuri toka alipoweza kuwasili ndani ya kikosi hicho. Kwa hiyo yeye ni miongoni ambao wanakosekana katika mchezo huo. Mtu mwingine ambaye anakosekana katika mchezo huo unazungumzia beki huyu mwingine ni Hussein Shabalala Zibo Junior. Unaambiwa kwamba naye anakosekana katika mchezo huo. Pia yupo Mzamiru Yassin na yeye pia anakosekana katika mchezo huo. Kwa hiyo inakuwa ni idadi ya nyota watano, na ukiweza kuangalia wote ni miongoni mwa nyota ambao wameweza kuiadhibu ASEC Mimosas kwenye mchezo uliopita. Kwa hiyo USGN wameona kama hawa ndiyo nyota tishio ambao Kuweza kuleta madhara kwenye timu yao. Unakumbuka Pape Ousmane Sakho aliweza kufanikiwa kuweza kucheza mchezo uliopita. Pia alikuwepo Inoki naye alicheza mchezo uliopita, Hussein alicheza mchezo uliopita, pia Manula alicheza mchezo uliopita, na mchezo mwingine mchezaji mwingine unazungumzia Mzamiru naye alicheza mchezo uliopita. Kwa hiyo akaona kama vile hawa wachezaji wako form, kwa hiyo wanaweza wakawa ni tishio kwao. Bana, weka maoni yako kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii.